Nitakupenda milele.
Daima nitakuwa mashine kwako, mashine ya kusikiliza huo moyo wako. Sitaruhusu maumivu ndani ya moyo wako, nitaruhusu mapigo ya furaha pekee.
Milele tuliahidi, milele tulitamani.
Oh, haleluya. Asante Yesu. Asante Mwokozi wako. Asante kwa fundisho la leo. Asante. Oh, haleluya. Asante Yesu.
Karibu.
Karibu. Oh.
Mambo vipi hapo?
Uhuru wa Yesu kaka. Eh. Karibu kiti.
Nilishakwambia siku zote. Halo.
Naam rafiki.
Nilishakwambia. Huoni wote nitafanya. Mambo yote nitafanya. Lakini kumdhihaki Mungu, huko nitoe faster.
Kwani sipasi kukusalimia Kikristo rafiki yangu?
Ah, okay. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina kaka. Yaani mimi huwa nakwambia kila siku kwamba kanisa langu utakuja kuwa kubwa sana na utakuja siku moja kunipigia magoti hapa kanisani. Nakwambia ukweli. Utakuja hapa ofisini siku moja unalia wewe. Mimi nakwambia kaka.
Hebu nitolee utapeli hapa. Mambo gani unaniambia wewe? Unaleta utapeli kupitia mgongo wa kanisa. Unaona? Bwana, alafu mimi kilichonileta ni vitu vingine. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya vitu vingine. Ili uweze kuona utanisaidiaje kuhusu hili. Kichwa changu kipo kizito kwa hii issue.
Ishengoma. Ase, Ishengoma. Hivi una akili kweli? Zinachaji kweli kaka? Yaani utoke kote huko nginja nginja yetu uje kwa Aaron kuomba kabisa tu shauri. Mimi nikushauri. Mimi sitapeli kaka. Au unajisaulisha tena? Hebu kuwa serious kaka.
Ah, sawa, hamna shida. Cha kufanya kwa sababu umesema wewe ni tapeli na huna msaada, basi mimi ngoja niondoke. Hamna shida.
Ah, bana, usiondoke rafiki yangu. Naomba wala ukae kidogo. Mbona kutania bana? Mbona kwa hivyo? Karibu kae kwanza tuendelee. Niambie. Una shida gani tena?
Alo. Si huyo mchepuko Minza.
Ehe.
Ah, Minza.
Eh.
Kaniganda. Kama king'ang'a. Usicheke, hajakukuta. Minza amenikamata, kanishika. Masuala ya uzinzi mimi nimeshaacha zamani. I love my wife. My wife is my everything. I think you know that.
Yeah.
My wife is my everything.
Yeah.
Masuala ya uzinzi nimeshaacha zamani. Kwani Aroni, Uzinzi gani mimi sijafanya? Ni wanawake wa design gani mimi nimelala nao? Weupe, wanene, weusi, wembamba. Wakina nani sijalala nao? Hadi kufikia wakati hadi mke wangu kuondoka. Nikapambana nikamrudisha mke wangu kwa nguvu zangu zote nilizofanya. Ah. Sasa mapenzi yamekuwa moto moto. Vitu viko safi kabisa. For the benefit of my lovely daughter Nyamwiza na my wife ametulia, ananisikiliza. Kwa kifupi, mke wangu mimi saizi ni full package.
Ishengoma rafiki yangu. Labda nikwambie kitu kimoja tu ambacho uko ukijua. Mke wako toka awali alikuwa ni full package. Sema wewe mwenyewe ndio hujatulia. Kwa unachanganya changanya tu kuna kule kaka. Si unajua tena.
Hiyo ni kweli. Naweza sema pia ni shetani. Hiyo nakubali.
Usimsingizie shetani kwa hili kaka. Pesa zako ndo zinakondesha unakuwa hivyo. Eh?
Shi. Tatizo lako wewe unawazaga mapesa tu. Unaga vitu vingine vya kuwaza, unawaza mapesa. Eh? Saizi waifu, sina reason ya kumchiti waifu bwana.
Sina reason. I don't have any reason kumcheat wife. Eh? Michepuko yote nimeshaweka pembeni. Yote nimeshaweka pembeni, nimeshaweka pembeni hata inisumbui. Na focus na my wife. Sio Esther, sio Jamila, sio Grace, sio Sara. I told you, nakwambia ukweli, mimi siwezi kudanganya. Saa hizi niko na my wife. Lakini kuna kimoja hapa kishadindi hapa. Minza amekuwa tatizo kwangu.
Mwanamke huru kana njema asili. Usione kakonda ukazani ali na mishawali na nyama kilo 2. Oh, baba.
Umeamka mapema. Habari za asubuhi mke wangu.
Salama, naona tunajiandaa kuondoka.
Nimechelewa bwana.
Njoo tuongee hata kidogo basi baby.
Hapo viatu vyangu sivioni.
Hivi hapa nilikuwa naviandaa hapa.
Ah?
Oh.
Huyu na huyu ndachelewa bwana.
Unajua mimi na wewe tena. Haya, hapo penyewe unalalamika umechelewa. Hata hilo shati lenyewe hujafunga.
Ah. Haya. Tengeneza hapo.
Sasa baba, uende ufanye kazi, piga kazi. Unaelewa eh? Then lunch leo nakuletea mwenyewe huko huko kazini kwako. Nakuja na kusaidia kazi, unakula, jioni tunarudi sote nyumbani.
Ah. Bibi katoto kazuri.
Hakika nilishakwambia kubali mabadiliko mazuri kutoka kwangu. Sawa?
Kikweli sasa hizi? Naanza kukuelewa. Yaani haya mabadiliko naanza kuelewa.
Ndio hivyo. Vaa viatu sasa. Baba, vaa viatu uende kazini ukatafute hela.
Acha.
Sinajua tena mimi nakutegemea na vile ambavyo ninavyokupenda.
Mimi
Mbona wenye wivu mwaka huu atasema?
Wewe nawe kwa maneno. Okay. Asante mke wangu mzuri.
Yaani nataka saizi upendeze. Ugo, sijui unaelewa?
Ah, tunasema tuna mjini. Yaani unajua nashindwa kuzungumza lakini kikweli umeianzisha siku yangu vizuri sana mke wangu. Na naomba usibadilike tena tofauti na hapa.
Kwa hilo ondoa shaka kabisa.
Ai.
Mimi ni wako. na wewe ni wangu.
Baby katoto kazuri.
Yeah.
Sasa mimi nisije nikachelewa zaidi sawa. Si unajua niendelee kupambana.
Ya, fanya kazi baba. Nakutegemea.
Acha.
Ya, unajua nakupenda.
Utachelewa wewe ni kama utachelewa.
Basi ndio hivyo uwai. Mimi nakuja nakuletea chakula leo, tutakaa wote. Mpaka unichoke.
Wewe naye kwa kudeka wewe. Haya bana mama. Sawa. Baki salama eh?
Haya, bye.
Nakupenda mke wangu.
Usijali mimi nakuletea chakula eh.
Okay. Shida mke wangu.
Eh.
Haya. Siagizi chochote leo.
Yani. Nakushukuru Mungu. Ama kweli akili ninazo. Mwanamke ubeauty, manukato uyajue, na hasa uwe na chati kwa wanaume wenyewe. Halo. Ah, mimi ndo Minza bwana. Mungu kanipa akili, lazima nizitumie. Ha, mbona pa lazima hela itoke? Yaani la birthday tu. Atatoa. Huu mwaka wangu. Yani, huu mwaka yani lazima kila nilichokipanga kitimie. Tena hivi ambavyo nimemwalika Ishengo, mama. Kitaeleweka kwa kwenye party. Yaani sio kumvalisha viatu tu. Akirudi tu pale mlangoni naenda kumbeba. Tegea kiuno hapa tu. Namuingiza ndani. Mbona atatoa vyote? Yaani atatoa zote. Anijui, nimefundwa mie. Hey, hatari unalo.
Mimi ndo Minza, nimefunga nikafundika kila kitu najua. Mama Tanga, baba Masanza Kona, changanya mahaba ya pande hizo mbili na wote ni wakali. Wewe hakuna kitakachoshindikana, lazima hela ipatikane na lazima mambo yangu yaende sawa. Mungu hajawahi ninyima akili hata siku moja, yaani hata siku moja. Nakushukuru Mungu wangu. Mtoto mama Minza, ama kweli Mungu amenipa akili tena sio ndogo, akili kubwa, na kutoitumia ni sawasawa kumkufuru yeye. Hapa lazima nihakikishe Medi analainika vizuri kabisa, maana yeye ndo mtoa pesa za birthday yangu. Siku ambayo nitamnasa Ishengoma tena, dawa yake ipo. Asante Kim, kipenzi changu, hujawahi nifelisha hata siku moja. Huo ndo urafiki sasa, hainaga kufeli. Kama namuona Ishengoma aani anavyoanza kunililia, oh, cha utundu wangu. Mbona nitamnyosha, lazima atoe hizo mamilioni 100 za kwenda Uturuki nikamtengenezee shepu. Yaani mbona mpango wangu kama nauona vinavyoenda kukamilika na ambavyo sijawahi kufeli tena. Hiyo siku ya birthday na hakikisha na hizo dawa naenda nazo huko huko. Hey, asante Mungu, kila kitu kinaenda sawa.
Minza amekuwa tatizo kwangu. Nakwambia.
Da. Pole sana rafiki yangu Shengo. Pole sana.
Kubwa kuliko.
Lipi hilo tena?
Ameandaa birthday Minza.
Sawa, birthday sawa.
Amealika familia yangu na mimi. Unamwona alivyo mpumbavu huyu mtoto?
Sasa itakuwaje hapo?
Nimejaribu kukataa. Sitaki. Kwa sababu nikasema wife, wewe na my family, my daughter and shemeji tunaenda kula upepo Ziwa Victoria. Tukale upepo tutulie. Wife akasema kwenda tunaenda. Lakini kwa sababu ni night tutaenda na kwa Minza. Nikamuuliza sababu ni nini, which nini, reason ni nini? Ananiambia wametoka kijiji kimoja. Walikuwa ni family friend. Na bado tu na shemeji yangu Rubango akanganiza kuhusu hicho kitu. Watu wanaenda. Na ukiniangalia siwezi kuacha familia yangu nyuma.
Yeah.
Nitabidi ni escort nao na kwenda kule. Wewe unadhani ni kitu gani hicho? Amejipangaje huyu Minza?
Sasa rafiki yangu Shengo amekwambia kitu kimoja. Kwa namna ninavyoona shemeji Minza hawezi kufanya chochote mbele ya mumewe akasababisha vurugu yoyote ile pale. As long as mume wake atakuwepo pale, lazima tu atajistahili. You just relax. Chill up bro. Tulia tu kaka. Just cool. Hakuna chochote kinachotokea rafiki yangu.
Sina shida ya mumewe mimi. Sina shida ya mimi shida yangu ni nafsi, moyo wangu unaniambia kabisa. Kule kwenye ile birthday ya Minza si salama kwangu. I told you, si salama kwangu. Ndio inakina, yani moyo unanisukuma unaniambia hivyo. Si salama kwangu. Inanivuruga. Moyo hauna amani kabisa. Niko confused. I'm not okay.
Kama wasemavyo ni sahihi, basi mimi nikushauri kitu kimoja. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nikuombe kitu kimoja. Hebu mlete mkono kwanza walau tuombe, tujikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kukuweka salama miongoni mwa Mwenyezi Mungu tutapokwenda kwenye hiyo birthday ya Minza, basi lolote baya lisije likatokea. Leta
Vipi wewe? Nimeshakwambia masuala ya kumdhihaki Mungu naomba usiniweke. Huo utapeli wako wa kipuuzi mimi sitaki. Nimekuja hapa kuweza kupata ushauri kwa rafiki yangu. Lakini nakuona unakoelekea, unaelekea kwenye utapeli. Very stupid. Bora niondoke mimi.
Basi relax, relax bro, relax bro. Relax kidogo. Tuongee tafadhali.
Unaona ujinga.
Shengo. Tujafikia kwa rafiki yako. Kwani unakuwa hivyo lakini?
Unanikosea bwana, unanikosea bwana Aaron.
Nimekuja kufuata ushauri, unakuja kuniambia upumbavu gani bwana?
Basi nisamee, nisamee rafiki yangu, nisamee.
Nikwambie kitu. Nimekuja kufuata ushauri kwa Harun. Sio mambo mengine, sio uchungaji wako fake wa very stupid visiokuwa na msingi hapa.
Basi sawa bro, basi sawa. Basi sawa. Naomba nisamee bure. Sawa. I can imagine bro. I can imagine Shangoma how you feel. Na ni wakati gani unapitia kwa sasa. Lakini naomba nikuahidi kitu kimoja. Ushaona? Mungu hawezi kushindwa na chochote kile pale. Virutubisho vyangu mimi haviwezi kukwama mbele yako. Lakini nimegundua kosa langu. Sijawa rafiki yako mzuri kwenye ushauri. Lakini nikuahidi jambo moja tu. Kwenye birthday utakapokwenda, naomba na mimi niwepo niongozane na wewe. You just relax. Nenda kwanza kajiandae kwenye hiyo birthday ya Sheikh Minza, alafu then everything will be good.
Shemeji kwa nani wewe?
Sikope jamani, wewe si ndo unitambulisha.
Yule dada ni kichwa ngumu bwana. Yule dada ni yani ni kihelehele. Yule dada ni chizi akili yake. Ndugu yangu.
Naam.
Hey. Nimeatimba baba.
Ah, pole sana kaka, pole sana.
Ah, da. Yule ni king'ang'a. Unakuona jinsi kalivyo pale kalivyo kaka. Ni hatari ndugu yangu.
Kivuruge yule pale kaka.
Si salama. Nakwambia na kurudia, narudia tena.
Mm.
Ile birthday si salama kwangu.
Mm.
Nakwambia ukweli, yule mtoto ni shida kwenye kuyatimba.
Eh? Eh.
Ah, ja. Pale nimeyatimba.
Eh. Hapo ni hatari kaka.
Ni hatari.
Yule binti ni kivuruge sana, namjua. Yaani ukikaa vibaya atakuchezesha sana. Kwa hiyo mimi nikuondolee wasiwasi. Utakapokwenda pale, wewe mambo yote niachie. Mimi nitachezesha, yaani nitachezesha mwanzo mwisho. Atanyoka tu. Niamini mimi. Eh?
Unajua wewe una ushauri mzuri. Ukiingiza utapeli ndio unanivuruga.
Ah, sisi marafiki kaka, kutaniana sometimes si unajua.
Aya, mimi nikuache kwenye mambo yako haya.
Eh. Mm.
Sawa. Nakwambia tena.
Eh.
Wewe nakuamini sana.
Yeah.
Ndio maana nikaja kwako.
Kwangu upate virutubisho hapo.
Nitakuwepo na my wife pale.
Sawa.
Ninarudia tena.
Mm.
Ile birthday si salama kwangu.
Ondoa wasiwasi. Wasiwasi wako tu ndio maana unakuta unapata walau kakasiko kidogo kwenye moyo wako, lakini mimi nipo na
Mimi nikuache.
sawa, lakini pia huko uendako nitakutanguliza na virutubisho msawaso ili ufike salama.
Harun, umekuwa Mswahili sana. Msawaso ndio nini?
Poa bwana.
Sikuelewi.
Wewe nenda kajiandae. Siku ikifika rafiki yangu wewe utanipigia simu. Mimi nipo. Sawa.
Na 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 na. Oh. Maumivu.
Vipi? Naona una hang hang tu kati ya angani. Una shida gani?
Siko sawa Dr. Fina. Yaani huu ni wakati ambao natamani ningebaki peke yangu kama siku moja hivi, siku nzima nikiwa peke yangu, kama sio siku moja iwe wiki. Kwa haya mambo nilionayo kichwani, natamani sana nibaki alone niweze kuwaza ili niweze kukaa sawa.
You're not okay.
Yes.
Sawa. Pole.
Sasa kama pole inanisaidia.
Dokta, alafu nimekumbuka kitu. Hebu niambie ukweli rafiki yangu. Ndio kusema kweli kati ya wale wadada wawili wale, kumbuka wale ndio nao ofisini siku zile. Hebu niambie ni yupi ambao ulimzimikia?
Ila Dr. Fina. Haya kweli. Wanasema kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata, mwana kulifind mwana kuligeti. Hapo wewe umelitafuta, umefukunyua wewe, umenibananisha kwenye engo mpaka ujue Dr. Fina ise. Awe mfukunyuko wewe. Ila sina namna bwana, si ndio? Nami tu nikwambie ukweli. Kati ya wale wanawake ambao ulikutana nao siku ile ofisini pale mlangoni, wewe mwanamke ni Pamela, Dr. Fina. Yaani kwenye hii dunia Natamani sehemu au nusu ya dunia au robo tatu niikate hivi, alafu nipatie Pamela aishi kwenye hiyo dunia, tuishi mimi na yeye. Nampenda kuliko hata maisha yangu, ujue nishafikia kwenye hiyo hali.
Yaani unampenda kuliko maisha yako.
Na sio kwenye kumpenda tu kuliko maisha yangu, nampenda kuliko kitu chochote kwenye hii dunia. Na pia naumia kuona anapokuwa namkosea alafu na utafuta msamaha siupati kwake. No.
Unampenda kuliko maisha yako dokta.
Yeah.
Sasa una faida gani? Sisi bora tukuchome sindano ya sumu. Yaani uondoke tu bana kama unampenda mtu kuliko maisha yako. Ila ya mapenzi bwana. Kama mbio za relay. Mambo ya kupokezana vijiti daktari, au sio?
Hivi Dr. Fina, unaona kama hapa anachekesha hivi? Hapa sichekesha rafiki yangu. Nakwambia ukweli ambao upo ndani ya moyo wangu. Sasa wewe unazidi kunicheka, unazidi kufurahi kwamba hivi ninavyozungumza hapa ni upuuzi, ni ujinga, nachekesha, si ndio?
Hamna.
Yaani Dr. Fina, unaweza ukaacha masiara ukaweka pembeni ukazingatia uzito wa hili jambo ninalokuambia. Ha? Yaani kwamba umenifanya mimi nimekuwa ni comedian sasa, kwamba yote ninayozungumza hapa na kuchekesha, yaani yote yanafurahisha, si ndio? Hivi unajua wewe ni miongoni mwa marafiki zangu ambaye nawaheshimu sana, na kumbuka mtu anapokuwa anakupa siri yake ya moyoni, si ndio? Huyo mtu anakuheshimu sana, na wewe mlinde huyo mtu. Waga tupo wengi dunia hii, tupo wachache sana ujue. Sasa kinachokufurahisha ni nini tena unaendelea kucheka sasa? Unajua nini Dr. Fina? Yaani katika marafiki ambao waga nawaamini kwenye maisha yangu, na wewe ni miongoni mwao marafiki. Waga naamini kwamba rafiki mzuri ni yule ambaye ukimpa jambo lako personal anaweza kukupa msaada, lakini wewe kwako imekuwa ni tofauti. Nakwambia jambo langu unanicheka kwamba nafurahisha hapa, si ndio?
Hamna, sio kama nakucheka.
Ila nini sasa? Eh? Na bado naendelea kucheka kwamba nimekuwa stand up, yani nipo kwenye stand up comedy sasa mimi ni mchekeshaji na kuchekesha imekuwa comedian. Serious.
Hamna dokta.
Eh?
Wewe daktari wewe. Hivi unakumbuka penzi la Medi hapa linanisumbua, yaani linanifukuza haswa. Mimi nakueleza hapa. Oh, Medi sijui nini. Wewe unaniona mimi mshamba, yani unaniambia ni yaani mtu mzima iweje uteswe na mapenzi. Eh?
Kwa hiyo unalipiza.
Leo hii hapana, sio kama nalipiza.
Ni visasi kwa hiyo.
Hapana. Yaani leo hii mimi hapa na enjoy na makasiriko yako.
Eh.
Unakuwa mkali.
Yaani Dr. Fina, yani nikiutazama uso wako sioni hata chembe chembe ya msaada rafiki yangu. Ni sikutegemea kwamba naweza nikapata haya matokeo ambayo nimeyapata hapa sasa hivi. Ila kabla sijaondoka, ngoja nikwambie hiki kitu Fina. Mheshimu sana mtu ambaye anakupa personal information zake mwenyewe kutoka moyoni. Wewe mheshimu sana. Waga tupo wachache kwenye hii dunia. Nonsense. Ngoja tu nikafanye shughuli zangu, uendelee kukaa hapa.
Yamekukuta baba. Haya mapenzi bwana ndio za relay mita 100, mambo ya kupokezana vijiti. Yaani mimi hapa wakati nateswa na penzi la Medi ulikuwa unanicheka. Medi mwenyewe hata hajui kama nampenda. Ah, sasa hivi tuko hali sawa. Halo.